E bana, mfanyakazi wa ndani ama mfanyakazi wa nyumbani wa moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, Nandy, ameonekana kumtoa machozi mwanamuziki huyo, na hii ni kupitia baadhi ya posti zake ambazo kwa siku hii ya leo ameweza kuzishare na sisi kupitia akaunti yake rasmi ya Instagram. Wengi wamejiuliza kwenye comment ya kwamba ni kipi ambacho Nandy kimemtoa machozi ama ni kipi ambacho kinaendelea kwa Nandy pamoja na mfanyakazi wake wa nyumbani, mfanyakazi wake wa ndani, watoto wa mjini wanawaita mabeki tatu. Sasa kwenye posti yake ya kwanza ambayo ameiweka dakika chache zilizopita, amini hii ilikuwa ni ya pili baada ya kuweka ujumbe tata kwenye Insta story yake. Hii ni posti ya pili ambayo Nandy ameiweka kupitia akaunti yake ya Instagram. Nandy ameposti picha ya mdada wa kazi na akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: sijakutegemea kama unaweza kufanya hivyo memo da kaka kiimoji cha kulia. Lakini comment ziliweza kumiminika kwa wingi kuhusiana na hiki ambacho Nandy amekiweka hapo, lakini wengi wakiwa wanataka aweze kunyoosha maelezo ni nini ambacho kimemsibu ama nini ambacho kinaendelea kati yake pamoja na mfanyikazi wake wa nyumbani. Posti ya kwanza aliiweka kwenye Insta story yake, yenyewe ilikuwa inasomeka hivi: yani siku yangu ya leo sijui itakuwaje, yani sielewi, Mungu nisaidie. So mwendo ni ule ule, bado umeendelea kutoa machozi, lakini kile ambacho wanajiuliza Watanzania ni nini ambacho kinaendelea kati ya Nandy pamoja na mfanyikazi wake wa ndani kwa hivi sasa. Of course muda pengine unaweza kuzungumza, lakini huenda kukawa kuna chochote ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili, nikiwa namzungumzia Nandy pamoja na mfanyikazi wake wa ndani. Takumbuka ya kwamba Nandy alikuwa Babati kwenye Nandy Festival mwaka 2024. So hii inakuja baada ya yeye kuwa amerejea baada ya show yake ya Babati, na this time yupo kwenye maandalizi pia ya show nyingine kule mkoani Tanga. Sasa kabla hajaelekea Tanga kwa ajili ya kuweza kuikamilisha season ambayo inafuata ya Nandy Festival kwa upande wa mkoa wa Tanga. So haya ni machache ambayo na yeye ameamua kushare na sisi kupitia akaunti yake Instagram kwa siku ya leo. Nini ambacho kimemfanya Nandy atoe machozi juu yake na bektatu wake ama mfanyikazi wake wa ndani? Hiki ndicho ambacho wengi wana kiu ya kutaka kujua ni kipi ambacho kinaendelea kati ya Nandy pamoja na mfanyikazi wake wa ndani. Baadhi ya comment zimeweza kuhoji maswali mengi, wengi wamebakia njia panda kutaka kujua ni nini ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili, lakini story kamili mnifuate DM. Huyu ni moja kati ya followers wake ambao walikuja na kuweza kucomment hivyo, lakini comment nyingine kaandika ya kwamba bahati mbaya msamee dia. So ni kama vile anajua kile ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili, lakini mwingine akawa ameandika ya kwamba si unyooshe maelezo, huku akitaka kujua ni nini ambacho kimetokea ama nini ambacho Nandy anakimaanisha. Huyu ameandika kinamba namba, ndio huyu sasa. Lakini huyu mwingine pia akawa amekuja hapa na kucomment kwa kuandika ya kwamba kamkorogea mtoto uji wa senene, kamkorogea mtoto uji wa senene. Huyu ameandika hivyo, lakini mwingine alikuja kwa kucomment hapa chini na kuandika ya kwamba hata mimi japo sikusoma nisingeweza kufanya hivyo kwa kweli. Umeona bana, hawa ni mashabiki ambao baadhi yao wameendelea kumuonea huruma. TX Dula pia alikuja na kuandika ya kwamba kala rushwa, akameweka alama ya kuuliza. Lakini huyu mwingine ameandika usijali dada Nandy, haya mambo huwa yanatokea, sio kwako tu, hata huku kwetu pia wapo. Akamaliza kuandika kwamba yani mfano sisi hapa kwetu. Umeona bana, kama andika kwamba ni mfano sisi hapa kwetu. Of course comment yake ilikuwa inaendelea, lakini imeishia hapo. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kwa upande wa bidada Nandy. Lakini huyu mwingine alikuja na comment na kuandika ya kwamba sasa mama yangu TV tu ndo unalaumu hivi. So wengine wakawa wanadhania kwamba pengine ameharibu TV ama pengine kuna kitu ambacho amekiharibu nyumbani na vitu kama hivi hapo. Ukweli zaidi upo chini ya uvungu wa moyo wa familia ya Nandy pamoja na mume wake. Nini ambacho kimetokea kwa binti wa kazi wa msanii Nandy? Mimi naitwa Manon na hii ni Dream TV. Endelea kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na X, tunatumia Dream TV. Tufollow huko, lakini pia endelea kuacha maoni yako kwenye kila taarifa yetu ambayo tunaendelea kuiweka hapa Dream TV. Until next time, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.